Hujambo na karibu sana Manungu Complex hapa Morogoro. NBC Premier League gali ikiendelea kuchanja mbuga, eneo ambalo sukari inapatikana kwa wingi zaidi kutokana na kilimo cha miwa ambacho kinaendelea. Yote kwa yote, kama ilivyo kwa Coastal Union, wanaopita kwa Sabai wenzao ni wachezaji wa Tanzania Prisons wa Jela Jela, lakini hii yote ni mwendelezo tu wa NBC Premier League. Hakuna mtu ambaye licha kwamba nafasi yake hairuhusu sana kutamba, wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mechi inakwenda vyema bin sawia. Kikosi cha Zuberi Katwila, Tanzania Prisons chini ya Hamadi Ali anakosekana habari ya mjini kwa wakati wote. Yupo sawa bin sawia, anasema karibuni sana Manungu Complex, karibu sana hapa kwenye show za NBC, karibu sana katika mechi nambari 154. Hii ni NBC Premier League. Mimi Nurdin Selemani, tutakuwa sote mpaka tamati ya mechi ya leo ambayo inapigwa katika mkoa wa Morogoro. Bado Zabona Hamis Mayombe analazimisha ndani ya 18, nawekwa mpira mmoja kwenda nje, kunapoteza nafasi Abdul Hilal. Ni Joshua, ukamkuta Joshua Otieno Nyantini ndani ya 18. Jameson Steven Wanuka anaingiza ndani. Haya, Hilal anaitenga tena nje na we... la haula. Shaban Salum Msala alikutana nao akashindwa kuwapa Msala. Shaban Salum Msala anaivusha na imevuka kwake Charles Martini Ilanfya. Ilanfya nje, off target, bado hajapata target, anaipenyeza inakubali hiyo. Charles Martin Ilanfya peke yake bila usaidizi anaingia ndani ya 18. Ilanfya anakamata tena mlinda mlango Yona Geoffrey Amos. Jameson Steven Mwanuke anaacha mkwaju na mabatiza ule, inawe poteza nafasi ile. Ah! Charles Martin Ilanfya ukakutana na Ilanfya, kibendera kilikuwa chini. Sudi Lila gonga mpira unakwenda kumwangukia, bado Ilanfya ndani ya 18. Ilanfya anapoteza nafasi nyingine. Charles Martin Ilanfya. Kasim Shaban Haruna akapita katikati ya wachezaji wawili wa Tanzania Prisons, akalazimisha kupiga kwa mguu wake wa kushoto kutafuta far post. Shaban Salum Msala pembeni kwa kwake Nixon Mosha anaingiza ndani kwa kubatiza, bado wanataka penalty, mwamuzi anasema hakuna penalty. Zabona Hamisi Mayombya, lakini mwamuzi akasema kwamba hakuna, ilikuwa ni kugonga gonga hivi, lakini hakuna. Tanzania Prisons mashabiki wao, ingiza mpira moja ndani yake na kamata, unamtoka na kamata. Benjamin Asukile anawatanguliza Tanzania Prisons, anawaambia tulia tulia. Makosa ya mlinda mlango Justin Ndikumana yanampa faida Benjamin Edward Asukile. Wanakwenda kama kawaida na ile kuku kishingo. Raha bado zipo pale pale kwa Tanzania Prisons. Ilianzwa kona fupi, Mashaka Salum Kimenya kaiweka mlinda mlango akiamini Justin Ndikumana ameukamata ule mpira, ukawa nteleza ukamkuta Benjamin Edward Asukile. Alichofanya ni kusukumiza tu kwenye nyavu, wakawa hawana nafasi aina yoyote. Kuku kishingo ikasindikiza utamu wa goli la Benjamin Asukile, senior player. Katika msimu huu Tanzania Prisons alishinda kwa magoli 3-2. Dakika 45 za kwanza chini ya Pirato Ramadhan Kayoko Mwite Tugru zinakamilika, wakati ambako Yona Geoffrey Amos bado akiwa na clean sheet, kuhakikisha kwamba dakika 45 zingali zikiendelea. Karibu sana Manungu Complex, tumalizie ngwe ya pili mara baada ya dakika 45 kushuhudia Tanzania Prisons wakiwa mbele Ama wakitoka kifua mbele kwa goli 1-0 la kwake Benjamin Edward Asukile. Bado hajajua aweke wapi. Katikati ya mabeki wawili anaingia ndani, mwamuzi anasemaje? Foul nje pale na kadi ya njano inatoka. Anapewa Jamal Said Masenga kadi ya njano. Alikwenda kwake Charles Martin Ilanfya. Bado anaweka mpira moja ndani kwenda nje. Goal kick. Abdul Hilal Hassan. Rashid Juma anampindua mtu kilazima. Giza ndani kwa anakamata mlinda mlango Yona Geoffrey Amos. Rashid Juma huyo alimpindua Chilon Sohela Mkama akakubali. Anaweka kwake Omar Ali Marungu. Giza mpira moja ndani kwa anautoa Yona bado. Rashid Juma huyo bado anajaribu mwenyewe na kwenda nje. Anaachiwa Muzungu, anasogea bado. Giza mpira moja ndani kule, anapoteza nafasi, kona. Hapana. Aliingia vizuri kweli kweli Omar Hamisi Selemani. Hilal giza ndani tena kule na gongo, anachomoa. Ana level scoreboard Omar Ali Marungu kama alivyofanya pale CCM Kirumba akifunga goli la pili, lakini leo ana level scoreboard na Omar Hamisi Selemani Muzungu ukakutana na Omar Ali Marungu. Yona Geoffrey Amos hakuwa na nafasi aina yoyote kucheza ndoo hiyo, akabaki anashangaa tu. Huyo hapo Abdul Hilal Hassan anavusha mpira moja mrefu kule, bado haya inawekwa ndani huku, Karie wanaweka chuma ya pili Mtibwa Sugar, goli la tano kwake Seif Rashid Abdullah Karie katika msimu. Anaomba kwa Mungu wake Justin Ndikumana. Angalia mpira ambao alikwenda kagongana na beki wake, ukamkuta Seif Rashid Abdullah Karie, alichungulia tu kimo kile cha Jamar Said Masenga, akaambia chukua hiyo, jaribu kwenda. Masenga akaambia ni kama roho yako mbaya tu unataka kunitoa roho. Huyo bado anatafuta njia, anatisha tena. Kisa mpira moja ndani kule, Marungu unaondolewa tu katika eneo la hatari, bado hujaondoka. Rashid Juma anatafuta njia iwapi? Dakika 90, dakika 90 dume kati ya wenyeji Mtibwa Sugar dhidi ya Tanzania Prisons. Dakika 90 kutoka Manungu Complex, Mtibwa Sugar 2, Tanzania Prisons habari ya mjini 1. Naitwa Nurdin Selemani, kwaheri.